Has been conflict, especially when you are starting off these meetings. You realize that there are underlying issues between adults and children. So, for example, children were fond of accusing their parents that the reason girls get pregnant and the reason boys get involved in drugs is because the parents are not always there for them, and the parents don't provide them with all the basic needs. While the parents would accuse the younger ones that they are disrespectful, that they're immoral, that they don't take advice. So our initial meetings were just about resolving those, addressing those conflicts. That if you don't solve, if you don't address those conflicts during the meetings, there are potential of those conflicts being escalated in the community. And in line with the do no harm principle, there is a situation that brings out the aspect of even community facilitation, if not properly balanced or not properly done, might cause conflict in a community that initially did not have such kind of conflict. So there really needs to be attention to when the conflict coming out in a discussion and then addressing them before allowing them to escalate to higher levels.
Mi ningependa yule mwenye anibeba kwa upole kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ile fertility iende vizuri. Kwa sababu mimi sijazoea yule mtu mwenye hasira zake zimepanda juu na kuongea kwa ukali. Pia mimi hao parents zangu hawako hivyo.
And so how we address that is by not taking sides. You don't tell parents that they're right, and at the same time, you don't tell the youth that they are right. And you don't allow it to escalate to higher levels. And so in such kind of instances, we acknowledged both sides, that there's no right, there's no wrong answer, there's no wrong response, no wrong opinion, no wrong attitude, and all that. But it would be important if maybe the two sit separately and have their own discussions, and then later on meet and have a larger discussion. And in that way, you realize that you cool tempers when you do that. And also you allow the youth and the parents to have a reflective session, because the facilitator would be there with the parents, the facilitator would be there with the youth, and he would take them through a reflective process so that the next time they meet, you realize that the levels of conflicts are not solved entirely, but they are way, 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 way lower. And they are now willing to listen to one another, and as well as willing to compromise on other things.
Inatakana kama facilitator mzuri uweze kusoma mapema kuwa hii line, hii dialogue imeanza kuchukua, inaweza kuhit na ikaget out of hand ama out of control na ikaleta damage maybe kihisia, hata labda kwa uhusiano wa hawa participants, kwa sababu bado ni watu wenye hata wakitoka kwa huu mkutano wataendelea kuishi. So ni vizuri kuwa sensitive, ni vizuri kuwa alert, ni vizuri akili zako uzieke pale kwa hiyo facilitation, ndo ukianza kunotice ama kuread mapema kabisa kuwa the dialogue imeanza get personal, uanze kufikiria njia za kuweza kuingilia kati na kuicontain na kuileta on track ili wawe issue based, not personal based. Sasa katika hii good version ya conflict management, facilitator ame react in time, eh? Ameanza kusense kuwa kuna conflict inaweza kuanza kubuild up, na ameanza kuchukua the necessary steps kwanza kui cool down na kuimanage kabla ifikie mahali kwa kuwa imekuwa so heated na imeget personal. So unamwona kwa sababu ameanza kusense kwa mbali kuwa mazungumzo yameanza kuget personal, ana intervene na anaanza kuwatoa from kuangalia at a personal level na kuwaleta back to the issue at hand yenye sasa ni kudiscuss Harms to children katika hiyo jamii.
Aliyekuwa anaongoza, mimi naona kwa uzuri angekuwa amempatia nafasi mmoja baada ya mwingine, na akawaambia kwamba hapa hatukuja kwa vita ama kitu chochote kingine kile, lakini tumekuja kutafuta njia mwafaka ya suluhisho ile ambalo lilikuwa limetuleta hapa. Katika mchezo wa pili nimesikia furaha sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa kinyume na ule mpango wa kwanza, lakini baadaye kwa sababu ya yale mazungumzo ya yule ambaye alikuwa anaendesha hiyo ratiba, alikuwa anachukua maoni ya huyu na huyu hivyo hivyo mpaka watu wakafikia makubaliano.